Mkaihubiri Injili na kuwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote niliyowaagizeni mimi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Kwa sababu ya maneno hayo, Malindi leo tupo hapa kwa sababu ya Kristo, si ndio? Hiyo kazi walifanya hawakufanya? Waliifanya hata kwa damu na kwa kutoa maisha yao, waliifanya, na hiyo kazi ikarithiwa, ikarithiwa, ikarithiwa mpaka leo. Napenda kuambia Wakristo hapa, kule kwetu watu kuna msalaba na kasanamu ka Yesu. Na mara nyingi sanamu ile huwa iko na kakitambaa, sivyo? Lakini Yesu akisulubiwa hakuwa kitambaa, hakakuwa. Alisulubiwa uchi wa mnyama. So ilikuwa kifo cha aibu, aibu kubwa kabisa. Uchi, mwana wa Mungu. So kama sisi tuna ubatizo mmoja, kama sisi tuna Bwana mmoja, na imani ni hiyo moja tunayoitamka katika creed. Sijui kama nyinyi mna creed tofauti, si ndio hiyo? Kwa nini tuko tofauti? Unajua ni aibu kwamba Wakristo wamegawanyikana. Paulo anasema ni aibu kwamba sisi tunajivunia kwamba sisi ni Waanglikana na wale ni wa, si kitu cha kujivunia ya kwamba mimi ni tofauti na yule, si kitu cha kujivunia, ni kitu cha kuangalia chini na kuona haya, kwa sababu sisi ni watu wa moja, sisi ni watu wa Kristo. Kama Mkatoliki, nisijigambe ya kwamba mimi ni Mkatoliki, tuna sakramenti zote, tuna sijui nini na nini na nini zote, tuko na Bikira Maria, tuko na nini. Hakuna. Sisi sote ni ndugu, ni ndugu. Hii ndio maana kubwa ya wiki hii, kwamba sote sisi ni ndugu wa Baba mmoja, wa Bwana mmoja, na wa urithi mmoja, wa imani moja na kadhalika. Napomaliza kwamba sisi nasi pia tumetumwa, nendeni mkawafanye wote kuwa wafuasi wangu. Wiki hii ya kuombea amani kwa njia ya kipekee inatupa changamoto. Manake kati ya wafuasi ambao Yesu anaotualika tuweze kuwaendea ni sisi wenyewe, kubadilisha mitazamo yetu, kubadilisha mawazo yetu juu ya mwenzetu, juu ya yule mwingine na juu ya yule mwingine. Tumwombe Mungu atusaidie. When we glory in being better, better than our, we are all guilty of this, eh? We are all guilty of this. And we ask the Lord to help us and to journey with us.
As we learn and unlearn that the Lord is inviting us to be one. Bwana asifiwe.